The Ruiru situation is getting worse day by day, na ni baada ya the Ruiru vampire kufanya the unthinkable pale kotini, na ni kisanga ambacho kimewacha wengi vinywa wazi wakijiuliza maswali sasa kutendaje, kwa sababu hawako wanatarajia kwamba hii vampire ingefanya hivyo. So wadau, hii vampire ilikamatwa few weeks ago, ambapo inasemekana iliweza kuchukuana na huyu mwanamke ambaye aliweza kuumwa pale kwenye mdomo wake, na wakati ambapo alifika pale lodging, kulingana na huyu victim alisema kwamba wakati ambapo alifika pale, huyu jamaa alikuwa jamaa mzuri sana hadi akalipa lodging pale, na pia akaweza kumlipa in advance, na anasema kwamba hii vampire ilimlipa very handsomely, na ikawa kwamba walifika pale kwenye kitanda na ikabidi waweze kufanya kile ambacho kiliweza kuwafikisha pale, na kulingana na huyu victim wanasema kwamba huyu vampire kwenye game na kwambia alimsakata vyema kabisa hadi akawa ni jamaa ambaye hataki kutoka juu pale, na ikawa kwamba huyu mwanadada alikuwa amechoka, lakini hii vampire haikuwa inataka kutoka pale, ndipo ikaweza kupelekea hii vampire kuweza kubadilika pale, wakati ambapo huyu mwanamke walianza kubishana bishana, na kibahati mbaya akaweza kujiuma pale na damu ikatoka, na kama mjuavyo damu ikitoka pale kwa vampire inakuanga vigumu kwake kuresist, na ikaweza kupelekea hii vampire kushindwa kuresist huyu mwanadada pale, na ikawa kwamba ilikuwa inakimbilia kumuma pale kwenye mdomo, lakini huyu mwanadada akawa anajaribu kujisaidia pale, ikawa kwamba aliweza kuumwa kwenye mkono pale, na kwenye struggle ikawa ni kwamba huyu mwanadada kibahati mbaya ama jinsi ambavyo hii vampire ilikuwa inataka ikaweza kumuuma mdomo na kumweka na lips ya chini, kisha ikaanza kunyonya pale, na kilio cha huyu mwanadada ndicho kiliweza kufanya wanaruiru ambao walikuwa pale kumsaidia pale na kupelekea hii vampire kukamatwa. So wadau, baada ya hii vampire kukamatwa, iliweza kupelekwa pale ikafanyiwa vipimo, na vipimo viliweza kuonyesha kwamba hii vampire ina ugonjwa wote kama ugonjwa wa kuuma watu pale ambao hupatikana kwenye umbwa ama kwenye punda pale. So ikawa kwamba ilibidi aweze kufikishwa mahakamani, na hapo ndipo mambo yaliweza kubadilika na yakawa mabaya zaidi, kwa sababu pale mahakamani aliweza kupatikana na hukumu ya kumuumiza huyu mwanamke kwa kumuuma pale na kufanya kuwe na mental yani emotional damage pale na pia kiakili, na ikawa kwamba aliweza kuhukumiwa kwamba anafaa kufungwa miaka 20 pale na pia yani inaitwa nini, yani kuweza kulipa huyu mwanadada pale. Na wakati ambapo huyu wakili alikuwa akisoma hukumu kwa huyu vampire, kibahati mbaya kulikuwa na mwanamke fulani ambaye ni kana kwamba alikuwa allergic pale. So wakati ambapo alikuwa anapiga chafya aka nosebleed, na wakati ambapo ali nosebleed, hapo ndipo mambo yaliweza kubadilika na akawa mabaya zaidi, kwa sababu kama mjuavyo vampire ikiona damu lazima iweze kubadilika hata kama ilikuwa imetulia pale. So kulingana na wale ambao walikuwa pale kotini, wanasema kwamba hii vampire ilikuwa imetulia inakaa mtu wa kawaida pale, lakini wakati ambapo iliona damu ya huyu mwanadada ambaye alikuwa amenosebleed pale, ikageuka ikabadilika na kuwa sura mbaya pale, na pia meno zikarefuka pale, nao akakuwa anafanana vampire wa ukweli pale. So wakati ambapo vampire ilienda kumrukia huyu mwanamke ambaye alikuwa amebleed pale kwa sababu ya kunosebleed, maafisa wa polisi waliweza kufika pale na kufitua risasi pale na ikapelekea hii vampire kutoroka pale, na hivyo ndivyo hii vampire imeweza kutoroka pale, na watu wanajiuliza sasa, juu imetoroka itaenda wapi na mali itaenda kutakaa vipi? Kwa sababu kama mjuavyo vampire haiwezi kaa pasipo kunyonya damu ya watu.